Issue ya self defense ni issue ambayo inazingatiwa na masupastar wengi sana, ndio maana unashuhudia masupastar wakitembea, wanatembea na walinzi wengi kwa ajili ya kuwalinda. Sasa kwa upande wa Alikiba imekuwa tofauti kidogo. Kwanza naomba kwamba Alikiba ni moja kati ya watu ambao wanapenda sana kutembea peke yao, yani kutotembea na walinzi, anatembea kawaida, yani kwenye mizunguko ya kawaida, akienda kwenye show. Alikiba ni mtu ambaye anatembea sana mwenyewe. Sasa labda kutokana na hii video ambayo mimi nimeshuhudia hapa, na hiki kitu sio mara ya kwanza kukishuhudia kwa Alikiba. Of course Alikiba hapa ameonekana akiwa na silaha ambayo ameweka upande wa nyuma kidogo, na hizi silaha waga zinamilikiwa kwa kukidhi vigezo ambavyo vinawekwa na serikali. Tumeshuhudia watu wengi sana hapa Bongo wakimiliki hizo silaha kwa kukidhi vigezo kutoka serikalini. Mmoja wa watu ambao wanamiliki ni Gwajima, anamiliki silaha pia. Sasa kwa upande wa Alikiba, hili sio tukio la kwanza kuonekana akimiliki silaha au akionekana na silaha. Moja kati ya tukio ambalo limeonyesha akiwa na silaha ni show ya Marioo ambayo alifanya Superdome Masaki. Of course ni show ambayo ilikuwa ni mwendelezo wa albamu yake ya The Kid You Know, na ilikuwa ni deluxe edition, ambapo Alikiba alipanda stejini kwa ajili ya kumsapoti Marioo kwenye show, na hapo alionekana kuna kitu ambacho anakitoa of course kwenye mfuko na kumpa mdogo wake Abdu Kiba, na ilisemekana kwamba ile ni silaha ambayo alimpa mdogo wake Abdu Kiba kwa ajili ya kumwekea, na silaha waga anaiweka upande wa nyuma hivi mfukoni. Sasa ile kitu ilizua gumzo kubwa sana, watu wengi wakajiuliza kwamba hapa Bongo kutembea na silaha, of course kuna hayo matukio ya kiuhalifu ambayo yametokea kwa wasanii, au kuna hayo matukio mengi sana ambayo wasanii yamewahi kutokea, labda kuvamiwa na vitu kama hivyo, mpaka Alikiba atembee na silaha. Sasa lile jambo alikuwa na ushahidi 100% kwa zile tukio lilikuwa ni tukio la usiku, lilikuwa lionekane vizuri. Sasa kwenye hii video ambayo ameposti Niffer siku ya leo, video ambayo inamuonyesha Alikiba akiwa na silaha kabisa ambayo inaonekana upande wa nyuma, na watu wengi wanaita mguu wa kuku, hiyo silaha ambayo anaonekana nayo hapo Alikiba. Na hii video ambayo amepostiwa hapa ni video ambayo ina support ile project ya Samakiba Foundation, project ambayo inahusisha zaidi kuchangia watoto ambao wana mahitaji muhimu. Sasa kama unavyoiona video hii hapa, Alikiba akiwa na silaha ambayo inamuonesha hapa, of course akiwa anamiliki hiyo silaha, na I think ni kwa ajili ya ulinzi wake binafsi, na Alikiba atakuwa amekidhi vigezo vyote vya kumiliki hiyo silaha ambayo inaonekana hapo. Sio jambo la ajabu kuona superstar anamiliki silaha. Tumeshuhudia masupastar wengi sana Afrika wakitoka hadharani na kusema kwamba kumiliki silaha kwa msanii ni kitu muhimu sana. Tumeshuhudia Burna Boy baada ya msiba wa AKA, of course AKA ambaye alifariki kule Afrika Kusini baada ya kuvamiwa na kupigwa risasi ya kichwani. Burna Boy alitoka hadharani na kusema kwamba alimuonya mara kadhaa AKA kutumia silaha cause ni self defense kwa superstar, cause kuna watu wengi sana ambao wanajaribu kuattack hawa masuperstar. Na kwa upande wa Burna Boy pia alisema yeye ameweka hadharani pia kwamba yeye anamiliki silaha kwa ajili ya kujilinda. Of course anamiliki silaha kwa ajili ya kujilinda na matatizo ambayo yanakuwa yanatokea kwa masuperstar. Sasa kwa upande wa kibongobongo tunashuhudia masuperstar wengi sana, sio kawaida yao kuwa na silaha. Of course kwa upande wa watu ambao wanaimba au wasanii, Alikiba ni mtu wa kwanza kwa mimi, nakumbuka hivyo, kumbukumbu zangu ndo zinanipa hivyo. Kama wewe utakuwa una kumbukumbu nzuri unaweza ukanijuza hapo ni msanii gani ambaye ushawahi kumshuhudia akimiliki silaha hapa Bongo. Lakini kwa upande wa kibongobongo, Alikiba ni msanii wa kwanza ambaye anaonekana akimiliki silaha. Of course wasanii wengi sana ambao tunafahamu hapa Bongo wanatembea tu na mabodyguard. Unaweza kukuta msanii anatembea na mabodyguard zaidi ya watatu, wanne. Na kwa upande wa masupastar ambao mimi nawafahamu hapa Bongo, labda Diamond Platnumz kama mfano, yeye ana bodyguard wake maalum ambaye anamlinda, ambaye ni Onesmo, of course anamlinda, na yule bodyguard anaonekana kutembea na silaha, anatembea tu kawaida hivi. Sasa kwa upande wa Alikiba imekuwa tofauti kidogo, ambaye anaonekana kujilinda na silaha na hiyo self defense. Sasa baada ya hii posti kupostiwa, watu wengi sana wamekuja kucomment hapo Alikiba kuwa na silaha na vitu kama hivyo, kwa sababu Alikiba ndio kwamba ni moja kati ya watu ambao hawana shari, ni wasanii ambao ni wapole sana, hawana mambo mengi, so kutembea na silaha ni jambo ambalo linawashangaza watu wengi sana. Lakini all in all, kutembea na silaha ni self defense na ni kitu cha kawaida sana kwa masupastar hapa Bongo. Of course kwa Alikiba ndo amekuwa wa kwanza. Wewe pia unaweza kuniandikia komenti yako hapo kuhusiana na swala la Alikiba kutembea na silaha. Of course na hayo matukio machache tu ambayo nimekugusia hapo, mastaa ambao washawahi kumiliki silaha, nimekutajia Gwajima hapo pia ni moja kati ya ni mtu ambaye anamiliki silaha hapa Bongo, and of course Burna Boy pia ni moja kati ya mtu ambaye anamiliki silaha. Of course pia Alikiba ameingia kwenye hii list ya mastaa ambao wanamiliki silaha hapa Afrika. Wewe pia unaweza kuniandikia mtazamo wako hapo kuhusiana na Alikiba na kumiliki silaha. Lakini hii pia posti watu wameizungumzia kwa upande mwingine pia Alikiba kuonekana na Niffer kwa pamoja. Nimeona hii posti imepata comment nyingi sana, watu wakisema kwamba wameendana na inawezekana hii kuwa kapo pia. Nimeona Meja Kunta pia ka comment kaandika, kaka nitapanga process zote za posa na kama familia tunamkaribisha shemeji. Watu wengi wamesema kwamba imeendana. Nimeona Kontao ka comment, Chris Outfit ka comment. Watu wengi pia wamecomment kuhusiana na hii post ambayo ameposti Niffer akiwa na Alikiba kwa ajili ya kusupport hiyo Sama Kiba Foundation. Of course, hiyo ni story ambayo nimeona nikupee siku ya leo, story ya Alikiba kumiliki silaha. Of course nimekwambia pia unaweza kwenda ambaye ni Onesmo, of course anamlinda na yule bodyguard anaonekana kutembea na silaha, anatembea tu kawaida hivi. Sasa kwa upande wa Alikiba imekuwa tofauti kidogo, ambaye anaonekana kujilinda na silaha na hiyo self defense. Sasa baada ya hii posti kupostiwa, watu wengi sana wamekuja kucomment hapo Alikiba kuwa na silaha na vitu kama hivyo, kwa sababu Alikiba anaambia kwamba ni moja kati ya watu ambao hawana shari, ni wasanii ambao ni wapole sana, hawana mambo mengi, so kutembea na silaha ni jambo ambalo linawashangaza watu wengi sana. Lakini all in all, kutembea na silaha ni self defense na ni kitu cha kawaida sana kwa masupastar hapa Bongo. Of course kwa Alikiba ndo amekuwa wa kwanza. Wewe pia unaweza kuniandikia komenti yako hapo kuhusiana na swala la Alikiba kutembea na silaha. Of course na hayo matukio machache tu ambayo nimekugusia hapo, mastaa ambao washawahi kumiliki silaha, nimekutajia Gwajima hapo pia ni moja kati ya ni mtu ambaye anamiliki silaha hapa Bongo, and of course Burna Boy pia ni moja kati ya mtu ambaye anamiliki silaha. Of course pia Alikiba ameingia kwenye hii list ya mastaa ambao wanamiliki silaha hapa Afrika. Wewe pia unaweza kuniandikia mtazamo wako hapo kuhusiana na Alikiba na kumiliki silaha. Lakini hii pia posti watu wameizungumzia kwa upande mwingine pia Alikiba kuonekana na Niffer kwa pamoja. Nimeona hii posti imepata comment nyingi sana, watu wakisema kwamba wameendana na inawezekana hii kuwa kapo pia. Nimeona Meja Kunta pia ka comment kaandika, kaka nitapanga process zote za posa na kama familia tunamkaribisha shemeji. Watu wengi wamesema kwamba imeendana. Nimeona Kontao ka comment, Chris Outfit ka comment. Watu wengi pia wamecomment kuhusiana na hii post ambayo ameposti Niffer akiwa na Alikiba kwa ajili ya kusupport hiyo Sama Kiba Foundation. Of course, hiyo ni story ambayo nimeona nikupee siku ya leo, story ya Alikiba kumiliki silaha. Of course nimekwambia pia unaweza kuweka comment yako hapo ili tukaweze kuona sawa. Subscribe the Third TV and make sure una turn on alama notification. Mpaka wakati mwingine tena, just stick around. Bye bye.